Mheshimiwa, tunaenda kule Nyamira. Mheshimiwa Clive, mkiangalia hii t-shirt yake, angalieni hii t-shirt vizuri. Mheshimiwa Clive Gesairo.
Machakos oye! Machakos oye! William Ruto wapi? William Ruto, hata wewe ukiangalia kura zako ziko wapi William Ruto? William Ruto, sisi hatuna mpaka na taifa la Kongo. Mambo ya kuleta kituo cha Ebola Kenya hatutaki. Kituo cha Ebola waweke kwa mpaka wa taifa ambalo linapakana na Kongo. Umeuza hili taifa. William Ruto, elimu ya Kenya imeanguka, afya imeanguka, kazi yako imekuwa kuibia Wakenya. Lakini mahali imefika, sisi kama vijana, sisi kama Linda Mwananchi, tukiongeza na viongozi wengine, Kalonzo, Matiang'i, Martha Karua na wengine, tutaungana kumtuma William Ruto akuwe one, William Ruto one, William Ruto one. Asanteni sana.
Aya, sasa tunaenda kwa seneta wetu, seneta ambaye mnampenda sana, Seneta Maanzo.
Harambee! Harambee! Mumeona ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo ako na marafiki wengi. Marafiki wakaribishwe, wasikaribishwe? Wakaribishwe, hapo wiper, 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 wakaribishwe, wiper, wiper, wiper. Nasema hivi, Finance Bill ende isiende? Ruto ende asiende? Ya mwisho, kuna watu wametumwa hapa na Kasongo wananunua vitambulisho. Mkiona hao wapelekwe wapi? Wapelekwe mbele. Maanake ukiuza kitambulisho inamaanisha hautapiga kura. Ya mwisho kabisa, tafadhali wale vijana hawajachukua kura, chukua kura, maanake hiyo ndio silaha tutahitaji 2027. Harambee! Harambee!
Nataka mnisikize vijana, dakika moja. Hapo nyuma naona kuna shida kidogo hapo nyuma. Vijana, nataka mnisikize. Najua mna support candidate wenyu. Tumekuja hapa siku ya leo. Sisi hatuchezi local politics. Sisi tunataka mtuheshimu, tumalize hii mkutano, kisha mtabaki hapa muongee na mfanye hizo local politics. Hao vijana ambao wamebeba maposta, sisi hatuchezi local politics hapa. Itabidi mtatuheshimu na hatutawawachia hapa. Itabidi muwe na heshima leo. Wacha nichukue nafasi kwenda kule Kisii kuita kijana wetu. Nasema kijana kwa sababu yeye ndiye anatulinda, anafikiria kama kijana. Huyu Mheshimiwa Richard Onyonka ako na the heart of a Gen Z. Karibu.
Harambee! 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 Mungu awabariki, mulinde nchi yenu. Nyinyi vijana, chunga nchi yenu. Ruto anauza kila kitu. Harambee!
Asante sana. Sasa nataka turudi kule kwingine.
Haya, tumemaliza wabunge. Mheshimiwa James Orengo, kabla sijakuita hapa, kuna jamaa wa bodaboda na taksi ambao walikubali tuweke mashini yetu ya sound kwa hali yao, kwa sababu jamaa wa Naivas walitufukuza. Hawa jamaa wakuje hapa, mimi kama katibu wa chama nataka niwapige 20,000 Kenya shillings. Asante DJ. Asante DJ. Wako wapi? Na hawa jamaa wa Naivas, nikifika Nairobi kama hamjanipatia apology, nitaambia bibi yangu aache kununua unga kwa hii maduka ya Naivas. Mnatufukuza kwa nini? Before I get to Nairobi, wakuwa wamesema pole. Wale jamaa wametupatia nafasi tuweke sound yetu pale, wakuje wanione mimi mwenyewe. Sasa kwa nafasi hii Nataka mkaribishe party leader Marwa, Senior Counsel, de facto party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa James Philip Orengo.
Asante, asante. Machakos oye! Sijasikia Machakos oye! Machakos harambee! Hajasikia Kasongo. Machakos harambee! Machakos harambee! Mimi ndio party leader ya ODM. Hakuna mwingine. Ule mwingine ni msaliti. Mimi I am the party leader ya chama cha ODM, na nimemwambia Kalonzo asiye na wasiwasi, akitaka kuongea na ODM, mimi kama James Orengo na Osotsi na Sifuna tuko tayari kuongea. Machakos oye! Machakos oye! Mimi na jambo hili, mimi mahali ninatoka, watu wanalia sana kwa sababu Raila amefanya kazi miaka nyingi na viongozi tofauti, hata akafanya kazi na Kalonzo. Huyu Kasongo ndio alimtoa Raila hapa Kenya pamoja na daktari wake, akampeleka kule India, na ndugu yetu Raila Amolo Odinga amerudi Kenya kama mzigo. Sasa Kasongo lazima atuelezee Wakenya who killed Raila Amolo Odinga. Swali lazima ajibu. Wangapi wamesema Kasongo lazima ajibu hiyo swali? Who killed Raila Amolo Odinga? Mimi nina hakika if Raila was alive today, he would have been Machakos today. Na vile nimeona watu wa Machakos, spirit ya Raila iko hapa Machakos. Na kama Raila angekuwa hapa, rafiki yake Stephen Kalonzo angekuwa hapa. Tumerudishia Kalonzo shukurani kubwa sana kufanya kazi na Raila kwa miaka 15 mfululizo. Na mimi kama Orengo nilimkaribisha Kalonzo kule Bondo, na Kalonzo tulimlaki kama rafiki of Raila Amolo.